Wanaharakati katika kaunti ya Mombasa wamekashifu vikali hatua ya baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Pwani kushirikiana na mabwenyenye kumpaka tope mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini William Ruto. Wamedai kuwa hujuma hizo zinakuja baada ya kiongozi huyo kuziba mianya ya wizi bandarini kupitia utoaji wa zabuni.
Walipozungumza na vyombo vya habari, wakereketwa kutoka mji wa Mombasa wakiongozwa na Mildred Odinga wamekashifu vikali wanasiasa wa Pwani wanaopinga mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini KPA, nahodha William Ruto, wakidai wanashirikiana na mabwenyenye kumharibia jina, ilhali kiongozi huyu amekomesha ufisadi bandarini na kuboresha huduma. Mildred Odinga, kiongozi wa wakereketwa hawa, alisema kuwa baadhi ya wanasiasa wanapanga kupeleka kambi Mombasa kwa chuki, huku akielekeza lawama kwa waandishi wa magazeti kwa kuandika maneno yasiyofaa, akisisitiza kuwa Ruto anastahili kuheshimiwa.
Mkimharibia Captain Ruto jina, mkisema kuwa ana corruption. Kwanza natoa lawama langu kwa wewe mwenye uandika gazeti. Wewe unayepeana magazeti ukiandika majina ya watu, ukiharibia watu majina, wewe pia si malaika na wala wewe pia si Mungu, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu.
Wakereketwa walidai kuwa nahodha Ruto ametelekeza ahadi zake kikamilifu jinsi alivyoahidi, mchapakazi bandarini na pia ameleta maendeleo makubwa katika huduma za bandari akisaidia wafanyakazi na taifa kwa jumla.
Ruto baada ya kuingia ahadi zake alitekeleza. Poti yetu ilikuwa imegurishwa na Ruto akahakikisha imerudi. Kwa hivyo tunatoa shukrani kama wapwani, kama Mijikenda, kama wakazi wa Mombasa.
Wakereketwa hao pia wamebainisha kuwa Ruto amepanua fursa za biashara bandarini na kutenga nafasi za ajira kwa watu bandarini.
Performance yake explains itself, kwa sababu tangu Captain Ruto aingie, na hii ndio ina rattle watu, kwa sababu kwanza one alipanua ile bracket ya wale suppliers.
Sasa wakereketwa hao wameomba taifa moja yenye amani na mshikamano, wakisisitiza Ruto aendelee na kazi nzuri ya kupambana na ufisadi bandarini, kuimarisha huduma na kuleta maendeleo endelevu kwa manufaa ya wote bila ubaguzi wa kabila.